Lakini Yesu akasema ya kwamba watoto waje kwangu, msiwazuie, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wa wale ambao wanafanana na hawa watoto. Na akasema ya kwamba msipoupokea ufalme wa Mungu kama watoto hawa wadogo, hamtaupokea ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hayo maneno yameongewa na pasta wetu na ametufundisha kwa ufunuo mwingi, sitaegemea upande huo. Mimi nitaongea na lile neno ambalo nitaongea siku ya leo. Ninataka kufundisha juu ya the grace of God. The grace of God ndio ujumbe wa siku ya leo. Na baada ya kufundisha huu ujumbe, ndio tutaingia kwenye ibada ya kudedicate watoto. Tutaongozwa vile tutafanya, nitawaongoza vile tutafanya kwa utaratibu mzuri, kaundu kega we, na ili iwe nzuri. Na tukasema ya kwamba ikiwezekana sana, wewe huwa tunasoma na wewe hapa, na pengine mume wako hatushiriki pamoja na yeye, hakuji kwa kanisa. Tukakwambia ya kwamba ni vizuri umwambie mkuje na yeye, mlete mtoto pamoja na yeye. Baraka ni ya maana sana. Baraka za Bwana ni za maana sana kwa watoto. Kwa hivyo siku ya leo nataka niongee juu ya the grace of God. Na ninataka nianze kwa kusema ya kwamba maana ya jina grace na lugha ya Kiingereza, huwa tunasema the meaning of the word grace is the unmerited favor. The unmerited favor. Yaani ni kibali ambacho hauwezi sema ya kwamba nimefanya hivi ili nipate hicho kibali. Unmerited favor. Bwana Yesu asifiwe. Ni kibali ambacho haustahili kuwa nacho. Uko na kibali lakini haustahili kuwa nacho. Na Paulo ni mfano mzuri sana. Paulo hakuna jambo alifanya ili apate neema na apate kibali mbele ya macho ya